Sasa penye tumefikia saa hii, wanasiasa sisi watusaidii. Kusema kweli hawatusaidii hata kidogo. Sisi kama vijana tutajitokeza tufanye kadri ya uwezo yetu, sisi wenyewe tufanye nini? Tujifanyie.
Na ndio nilikuwa nahamasisha vijana tutenge hata siku moja. Rwanda wametushinda. Tutenge hata siku moja kwa wiki ya kuhamasisha watu kusafisha kazi au vipi? Na sisi tumobilize.
Unajua mimi nataka kusimama MCA hapa, hata muniunge mkono. Hapa hapa Lower South.
Alafu kwanza subiri kwanza, subiri. Hebu shika hii.
Sasa hii itashika tu.
Alafu tena tunataka MCA Waislamu, viongozi Waislamu, shika.
Mtaniunga mkono.
Shikeni
Sasa
Hapa ni MCA ni Mkristo.
msome.
haya tutasoma.
Msome, msome, msome. Shika. Hebu agawie.
Hapa MCA atakuwa
Sasa mimi nataka kusimama MCA hapa.
Bunge yenu iko karibu kuanza, lakini
Na
huyu ni prime minister.
sasa hapa najua mimi nikiwasilimisha sasa mtakuwa Waislamu wazuri, alafu tutakuwa na viongozi wazuri.
Huyu kwanza ako tayari kuslimu. Huyu ako tayari.
Kusilimu kitu. Hao wote waliosimama magavana na maseneta Nairobi ni watu wa dini gani? Ni watu wa dini gani?
Dini ni Christian.
Kristo, Kristo, Kristo yote.
Kwa nini msijaribu mweke Muislamu sasa?
Sasa mwenye tunaleta ndio tunamesema hata kama ni sisi tuangalie dini.
Umejua sasa tukiangalia dini, yes. Agnes Kagure ni rafiki ya Waislamu.
Dini, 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 dini ni
Sasa inafanya nini pale? Inatakiwa kukaa pale ama kuona?
Agnes Kagure imetolewa sasa, tingatinga inabeba inapelekwa kwa dumping site.
inabebwa kwa dubbing.
Saa hivi tunaongea. David Odhiambo Magoba. Ukienda hata Mathare, hizi barabara za ndani haziko.
Wewe wacha kupinga na yeye. Mimi kwa saa hii sababu wamejua mwaka imeisha na ni 2027 kesho wanaenda, ndio maana analeta hizo vitu. Lakini from 2022 hakuna chenye amefanya.
Sasa
Sasa yeye ni Magoba kwake, lakini kwetu kama Soweto penye tunakaa na yeye Magoba mwenyewe hakuna chenye nini, hata hiyo sewage hata saa hii nimeacha ikimwagika kwa mlango yangu na
Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu,
Ngoja kwanza wewe, msikize huyu.
huyu anaongea mingi na hakuna
Ati inamwagika wapi? Inamwagika wapi?
hapa kwa mlango yangu nimeacha saa hii nikikuja hapa kuuza uji Jacaranda
customer anataka uji. Customer anataka uji.
mtu wa Mungu,
inamwagika tu, na tuko na yeye hapa hivi anaishi, si ati anaishi penye hatujui.
mtu wa Mungu. Ongea.
Wacha niongee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihati wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wote popote pale mlipo, na karibuni sana katika channel yenu muipendayo, channel ya Straight Path Dawah. Kipindi chetu kinajulikana kama Dawa Mitaani, na mimi mwenyewe jina langu ni Ramadhan Kuria bin Kaguo, nikiandamana na mwalimu mwenza Khalif Juma Athmani, na tuna mwenzetu hapa ambaye tumekutana sasa hivi na hatujaulizana wala kujuana. Na wewe pia umesikia jina langu, sio?
Mm.
Umesikia nani? Ramadhan.
Ramadhan.
Na wewe tuambie jina lako.
Jina langu ni Lazarus Kioko.
Lazarus Kioko. Lazarus kama yule aliyefufuliwa na Yesu.
Kama huyo.
Asante sana. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa swali la kwanza ningependa nikuulize ni kuhusu, unajua nini kuhusu Uislamu?
Najua nini kuhusu Uislamu? Uislamu tu ni kuabudu tu Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo unajua kwamba Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu.
Anamwabudu Mwenyezi Mungu.
Jambo lingine?
Jambo lingine hapo siwezi kuambia jambo lingine, lakini najua tu hilo.
Okay. Sawa sawa. Na sasa Ukristo, kwa kuwa ni Mkristo Bwana Lazarus, Ukristo nao ni nini?
Ukristo ni uokofu kwa Mwenyezi tu Mungu.
Uokovu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuokoka uwe Mkristo.
Si lazima kuwa Mkristo, hata unaweza kuwa Muislamu tu. Bora tu unamwamsha Mungu.
Asante sana. Una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Waislamu? Kuna swali ningependa kuuliza.
Sasa sisi tuna maswali mengi ya kuuliza, tungependa kujifunza. Karibia tu brother. Hata wewe karibia, chopita mbali sana hivyo. Njoo usalimie. Njoo usalimie Mkristo mwenzako, usipite mbali. Unapita mbali sana. Msalimie na huyu vile vile. Tuko salama kabisa. Hapa tunajuana alafu tunasemezana. Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu.
Mi naitwa Daniel, Mkristo.
Hao wote naona ni wale watu wa Biblia. Huyu ni Lazarus na huyu ni Danieli. Wacha pokee simu kidogo alafu tuendelee. Ati sisi kama huna swali, sisi tuna maswali ya kuuliza. Lakini kama naona mwenzetu amefika. Bwana Daniel, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu, mimi kitu naweza sema as in, okay, naweza sema ama naweza uliza swali kidogo. Kwa sababu kama sisi mtume wetu mwenye tunaaminia ni Yesu. Na nyinyi nasikianga mnasema mnaamini Muhammad. But sasa kwa Ukristo sisi tunasemanga as in Yesu venye alikufa, siku tatu akafufuka. Sasa huyo Muhammad tulisikia alikufa na sikusikia ameamka. Sasa hapo ndio sijaelewa yani ni kwa nini. So sisi tunaamini Yesu kwa sababu tunajua pia sisi tunaweza kufa na tunafufuka pia. Sasa Muhammad naye alikufa na akazama huko.
Hajafufuka bado.
Bado hajafufuka.
Kwa hivyo wakufuatwa ni yule aliyefufuka.
Sasa wakufuata ni yule kufufuka kwa sababu hata mimi nikikufa naamini ya kwamba kuna siku nitafufuka. Unaona? Lakini sasa upande wa Muhammad nashangaa mnafuata Muhammad na venye alikufa sikusikia amefufuka. So hapo ningependa kujua ni kwa inaenda aje.
Kwa hivyo kwanza unaamini Yesu ni mtume wa Mungu?
Naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana ama mtume?
Mwana.
Okay. Sasa nini kilimuua mwana wa Mungu?
Unajua Yesu alikuja ni kwa sababu ya Yesu alikuja, Mungu alituma Yesu ama hapa duniani ili ule anayemwaminia asipotee bali aweze kupata uzima wa milele. So alikufa ni kwa sababu ya dhambi zangu na zako pia, za huyu ndugu yangu.
Kulingana na maneno yako nimeona ukisema kwamba ama nimesikia ukisema kwamba mnamfuata Yesu kwa kuwa alifufuka, kwa hivyo mnakuwa na matumaini ya kufufuka vile vile.
Kabisa.
Je, wale waliokufa kabla ya Yesu, mitume na manabii na watu wao, walikuwa hawana matumaini kwamba kutakuwa na ufufuo?
Inalingana walikufia kama wanaaminia nini, kwa sababu hiyo wakati pia Mungu alikuwa. So Yesu amekuja, Yesu amekuja baada nyuma kidogo kwa kizazi, yani kwa kizazi kipya. Akakufa na akafufuka na akaenda. Na tuko na matarajio ya kwamba kuna siku atarudi. Unaona, sasa hiyo ndio siku tunangoja. Na anaweza rudi kama ningali hai ama arudi kama nishakufa. Lakini akirudi kama ningali hai na muaminia nitaenda. Na labda arudi kama bado tena nilikufa, tena bado nitafanya nini? Nitakuwa tu wake.
Okay, hapa nitakuja kuuliza swali, lakini kuhusiana na kuwafuata mitume, sisi Waislamu hatubagui, hatuchagui eti kwamba huyu kafa hakufufuka, huyu sijui nini. Hebu tusikilize Qur'ani kwanza. Nifungulie Qur'ani sura ya pili aya 136. Wewe umewahi kuona Qur'ani?
Qur'an nishaiona lakini sijaisoma.
Hujawahi kusoma. Na wewe Lazarus vipi?
Nishawahi lakini sijawahi soma.
Mnangoja lini ama muda upi msome Qur'ani?
Ni vile tu yani hatujawahi jua Korani hiyo, yani hiyo kitabu cha Korani kinapatikananga vipi, ama si ati nikipatana nayo siwezi kosa kusoma.
Naomba uje katikati yao hapa ili pia waweze kufuatilia kile unachokisoma. Soma sura ya pili aya, unaona hapa Jesus in
Jesus in Islam.
ha?
Jesus in Islam.
Hebu shika kwanza ndio utajua kama alifufuka ama hakufufuka. Shika. Haya, tunaendelea. Soma.
Qurani 2:136. Bismillahirrahmanirrahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio. Ndio. Yaani Yesu.
Hatutofautishi baina yao yoyote.
Hatutofautishi baina yao, baina ya yeyote.
Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tuambie nyinyi Wayahudi na Wakristo kwamba sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu kwanza, sawa?
Mm. Mm.
Kama
Hiyo mimi huwa najua hiyo.
Unajua hiyo?
Hiyo huwa najua.
Haya, hapa Qur'an inasema kwamba tuseme tunamwamini Mwenyezi Mungu awalan, tunamwamini Mwenyezi Mungu kisha na yale tuliyoteremshiwa, bimaana hii Qur'ani ndio imeletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama rehema na amani ziwe juu yake, na huyu Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Kwa hivyo haya amekuja kwa ajili yetu sisi sote. Sasa sisi Waislamu tukayaamini. Kisha Mwenyezi Mungu anasema na yale yaliyoteremshiwa kina nani?
Na yale walioteremshiwa Ibrahim na Ismail na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa.
Na nani mwingine? Unamjua Musa?
Moses.
Moses alipewa nini?
Mm.
Musa, Nabii Musa alipewa nini na Mungu?
Yeah, za kuonesha.
Stick.
Achana na stick. Stick alikuwa nayo tu, lakini alipotokewa na Mwenyezi Mungu katika kijinga cha moto, Mwenyezi Mungu akampa utume. Akamtuma kwa nani?
Alimtuma kwa nani?
Alienda Misri kwa Firauni.
Alienda Misri. Alafu akaokoe wenye walikuwa wameshukwa mateka huko.
Sawa. Ni njaa tu iliwapeleka huko, sio kitu kingine, njaa. Njaa mbaya. Maana wakati wa Nabii Yakub, baba yao Yakobo aliitwa Israeli. Yeye ndiye yani kwanza hawa watoto wa Nabii Yakub walimuuza ndugu yao Misri. Baadaye walienda kutafuta chakula huko. Ndo akaambiwa njooni mkae hapa. Wakatumika tena miaka 400 kulingana na maelezo ya Biblia. Hiyo ni historia. Lakini hapa tunaambiwa sisi Waislamu tuseme tunaamini yote yaliyoteremshwa hawa manabii. Hapa tukaambiwa na Musa, Musa alipata Torati. Maana mnasema amri 10 nyinyi ama Tora.
Yes, Torati.
Na Yesu naye akaja na Injili. Akaambia watu ufalme wa mbinguni unakaribia, tubuni na kuamini nini? Injili. Kwa hivyo sisi tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tuamini vyote hivyo kwamba aliviteremsha kwa ajili ya uongofu kwa watu. Umeelewa?
Sasa kumaanisha hata wewe pia unaamini Injili.
Yeah, naamini Injili.
Kumaanisha unaamini unajua kama kwa sababu Yesu ndiye alikuja na Injili. Kumaanisha unaamini Injili.
Kabisa.
Sasa
Ndio, lakini sio hadithi zingine ambazo, lakini hapa kwenye Biblia hakuna ile Injili original. Usije ukaniambia tunaamini Injili.
Injili original iko wapi?
Ha?
Injili original iko wapi?
Hiyo hakuna sasa hivi, hamna. Hamna. Sasa tutakuja hapo. Mimi nikijibu swali lako kwamba nyinyi mnamfuata aliyekufa na kufufuka, sisi tunamfuata ambaye hajafufuka. Kwanza nimesha kujibu kwamba Waislamu tunaamini wote. Lakini kama ni swala la kufuata, inatakiwa tumfuate mtume aliyetimilizwa kwa zama hizi, sababu sisi ni umati Muhammad. Upende usimpende, huyo ndio mtume wako kwa sasa. Unasikia?
Ambaye si Yesu.
Yesu alituma kwa wana wa Israeli. Lakini mtume aliyetuma kwa ajili ya ulimwengu mzima, watu wengi hawapendi kusikia maneno hayo. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye mtume na ndio rais wa mitume wote. Yeye ndiye khatama nabii, ndiye mwisho wa mitume, ndio kaja kufunga mambo ya utume. Ukisikia sijui unabii, sijui nani anajiita nabii, kwanza huyo ni conman. Unasikia? Mwisho wa manabii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu tunamwamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu na sio Mungu.
Sasa Wakristo sisi tunaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio kwa sababu alisema kwamba yule atakayemwaminia atafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kabla hujakuwa mwana wa Mungu unakuwa mwana wa nani?
Kabla hujafanyika kuwa mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, lakini Yesu akatuma ya kwamba wewe ukimwaminia wewe utafanyika kuwa mwana wa Mungu, utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Unajua
Hivi wewe kuwa mwana wa fulani ni maamuzi yako ama yule mzazi ndio anatakiwa ajue wanawe ni kina nani?
Mzazi inafaa ajue,
Wewe ndio unachagua mzazi.
mzazi anajua mtoto ni mtoto yangu.
Na wewe unaweza chagua baba yako au mamako.
Ni kwa sababu ya amenizaa. Hiyo ni kimwili.
Swali mimi nakuuliza, maana baba ni mkuu kuliko mwana.
Yes.
Mwana anaweza chagua babangu ni fulani.
Si baba ndiye anasemanga huyu ni mtoto wangu.
Sasa kwa nini nyinyi mnajitaka kujipandisha juu mseme nyinyi ni wana wa Mungu, wengine si wana wa Mungu? Hii ninyi ni special. Ina maana nyinyi mnajitafutia baba au baba ndiye amewatafuta nyinyi?
Sisi ni watoto wa Mungu.
Nyinyi na nani?
Hata wewe.
Hapo sasa ndo mnakosea.
Hata wewe pia.
Sasa subiri kidogo. Qurani sura ya 112. Ngoja kwanza tuwafundishe polepole. Sikiliza Qurani vile inavyosema.
Haya, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano wake katika ulimwengu wote. Hakuna mfano wa Mungu. Sasa mnachotakiwa kufanya ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni moja, na Mungu kwa mfano wa kizaa, lau kama angekuwa na tabia ya kuzaa zaa, anazaa anazaa, angekuwa anazaa miungu wenzake, unajua hivyo.
So unaona aliumba binadamu akasema ya kwamba nendeni, nendeni duniani mkazaane.
Kwa hivyo waliopewa amri ya kuzaana ni kina nani?
Ni Mungu
Na Mungu alichokifanya
kuumba
ni kuumba. Kwa hivyo ukiniona mimi ujue mimi ni kiumbe cha nani?
kiumbe cha Mungu.
Walioambiwa wazaane ni kina nani?
Ni binadamu.
Ambaye baba yetu ni nani?
Baba yetu ni Mungu,
Wewe aliambiwa kazae ujaze ulimwengu ni nani?
ni binadamu.
Adam ama binadamu?
Adam,
Ni Adam. Baada ya Adam kuzaa wanawe wakaitwa wana
wana wa Mungu. Oh, wana wa Adam, yeah, true. Wana wa Adam, eh.
Wana wa
Wana wa Adam.
Asante. Kwa hivyo sasa Waislamu hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu anazaa. Kwanza hiyo ni sifa ya udhaifu na ni sifa ya viumbe, sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametakasika. Kwa hivyo hatuamini kama Mungu ana mwana.
Hatuamini kwamba Mungu ana mwana.
Wapi wewe?
Naam. Mnaanza mkutano? Ama sawa sawa.
Neno la Mungu alisumbuliwa, hawezi kuwa siasa.
Njoo nisalimie kwanza, njoo nisalimie kwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko sambamba?
Niko sambamba kabisa.
Karibu.
Asante. Mimi Ramadhan, na wewe? Mimi naitwa Ramadhan.
Wewe Ramadhani. Mimi naitwa Willy.
Huyu ni Willy. Willy ni Mkristo, ni Muislamu?
Mkristo damu. Damu kabisa.
Naona mmekuja bunge.
Kabisa ndio shughuli yetu.
Mimi napenda vile mnavyo discuss mambo, lakini mambo mengi naona yanaenda segemnege siku hizi, sijui kwa nini.
Hapana, hali
Angalia watu juzi wamebebwa na mafuriko.
hiyo ni mambo ya dunia. Mungu anavuna watu wake mwenyewe. Mungu anatuvuna. Ni Mungu anatuvuna sisi.
Sasa kwa nini tunavunwa kiholela hivyo? Kwa sababu gani? Ukiangalia mji wetu umekuwa mchafu sana.
Kwanza uko na nuksi. Ende utubu kwanza.
Ana nuksi. Acha asalimie kwanza, acha asalimie kwanza. Amani ya Mungu pamoja nawe.
Asante sana.
Hata ajui. Huyu ni kafiri.
Mimi
Kafiri huyu. Hajui kujibu.
si kafiri. Sasa unajua sasa hapa tuko na bunge.
Najua bunge linaanza pale.
Anajua huyu.
Mi najua.
Huyu hata kai dakika mingi.
Hata mimi ni mwanabunge.
Kwanza tangaza matanga, kasi.
Sikia, na nilikuwa nasema hivi, wanabunge, mfikishe malalamiko yangu pale. Nimezunguka Nairobi, kwanza usiku mataa hamna, hayawaki.
Muone mafuta.
Mataa ya barabarani mengi, mengi, mengi yameungua, mengine sijui yamezimwa. Pili, mji umekuwa mchafu, takataka everywhere except nowhere. Mpaka watu wanaweka takataka kwenye magunia, wanaweka kwenye drainage. Alafu kukinyesha maji hayaendi, yanarudi juu, yanabeba watu. Nani huyo yuko responsible kuhakikisha kwamba mji ni msafi, mataa yanawaka? Nani huyo?
Serikali ya kaunti.
Ni governor.
Ni governor.
Serikali
Na nyinyi kama wanabunge mnafanya nini kuhakikisha kwamba gavana anawajibika? Au mnafanya maandamano twende kwa gavana atoke aje asimamie kazi ifanyike?
ya chai wawezi andamana hawa, anawapanga.
Hakuna
Anawapanga.
Nairobi huwezi andamana kwa sababu ya kazi ya governor, kwa sababu Nairobi kuna county assembly. Na unajua county assembly ndio wanaweka governor kwa wanamuweka on toes afanye kazi yake. So ukiona kama sisi before tuongee takana, because kila ward kama hapa si kuna MCA representative hapa. Wakati kuna takataka hapa si anajua yeye ndiye atakana apeleke kwa County assembly. Na county assembly i discuss and then governor anachukua responsibility. So we blame our
Sasa bunge la mwananchi linafanya juhudi gani kuhakikisha mambo yanaenda sawa?
Ndugu, ile shida iko hapa kikwetu, tunasema anayekulisha anapiga mamako ukiona. Anayefanya nini?
Anayekulisha.
Anapiga mamako.
Kama unaona.
Sijui kama umenipata.
Nimekuelewa.
Hiyo ndio shida tuko naye na uongozi. Sasa kama mimi nimeenda kwa governor, amenipanga mambo kidogo, nitampiga aje? Sababu kuna uwezekano huyo MCA hawaelewani. Anayeumia si MCA, ni wewe. Sasa kama wewe ndio unaumia, MCA atapeleka hiyo ujumbe, maana hawataelewana, lakini ukipiga kelele gavana atasikia. Ukinyamaza, yeye atajua mambo iko shwari. Hapo ndio shida.
Lakini kelele inapigwa, kelele inapigwa Nairobi hii na sasa
Unajua inaweza kuwa ni kelele za chura.
Ndio hizo.
okay, si ni mambo na kelele. That is why nimekwambia hao wananchi, unaona hawa. Okay, wanaweza amua waandamane. Lakini unajua kitu yenye inaumiza Nairobi sio ati gavana ni mzembe, ni poor policies. Ikiwa wataweka policy Nairobi ya uhifadhi wa takataka, mimi na wewe ndio tutaumia, lakini hiyo ndio kitu inaweza saidia Nairobi. Na hizi policies lazima ziwekwe kwa county assembly kwamba kama unafanyia biashara, angalia mahali kama pale unafanyia pale biashara, unauza miwa, takataka kama hiyo, ukishamaliza kuuza miwa yako, toka nayo iweke at a certain point, and then county assembly on weekly basis wanapita tena magari wakicollect wakienda nayo.
Lakini nikuulize, ngoja nikuulize.
Sasa policy kama hizo ndio hatuna.
Hapa huu uwanja wote huu na watu maelfu wanapita kila siku, wengine wanafanya biashara na nini, na takataka inamwagwa kila saa.
Ndio.
Wewe unaona popote bunge ama serikali imeweka ile garbage bin?
Garbage bin hapa hakuna. Na unajua garbage bin hapa huwezi weka. Kwa sababu garbage bin hapo kwani sitajaa na lisali moja.
Kwa nini usiweke? Na si magari yapo ya kuja kuzoa.
Sasa hiyo ndio kitu nakwambia policies.
Pili, hapa kuna watu wengi sana, sijaona choo cha umma.
Kweli.
Wanajisaidia wapi?
Hicho ndio hii hapa. Unaona hii nyumba hii?
Hii si choo, hii ni ofiso.
Hii ni choo, hii ni choo.
Hii si choo.
Hii ni choo.
Tatizo ndugu, shida
Hamjui bwana. Ukiwa na haja, hii ni choo, hii nyumba hii ni choo na imefunguliwa, watu wako pale na wanayo. Hii ni choo.
Choo ya nani? Nani amejenga?
imefunguliwa ni ya nani?
Hiyo ni ya mtu binafsi.
Ni ya mtu binafsi. Kwa hivyo tunaona manispaa kama manispaa ama serikali imetuangusha.
Imeangusha, imetuangusha.
No, ukiachia
Kile kiko ndugu, umeuliza kuhusu ile takataka. Wale ni wanabiashara wanafanya pale. Hawa ni walipa ushuru. Wanapoweka pale ni jukumu la uongozi ya kaunti kukuja kuchukua hiyo uchafu waipeleke mahali inafaa. That's why nimekuambia anayekulisha atapiga mamako ukiona.
lakini
Sababu sasa kama huyu ni spika wa bunge la hapa kama ameenda gavana amempanga atapiga kelele gani? Hata atakubali hiyo motion uleta hapa, atakutoa mbio,
Hawezi.
siwezi kutoa mbio.
atatoa mbio, hawezi kubali.
Kwa sababu gani? Mimi nimeona,
Sababu that's why tunasema 2027 tuko na kijana fresh Babu Owino hapa. Baba akichukua utaona hapa itakaa London.
unaona, mimi nasema kwamba tukipatia mtu, unajua Babu Owino ni mtu mzuri, lakini tukipatia
Sasa ndio Singapore, Nairobi inaingia Singapore 2027.
mtu mzuri uongozi with the poor policies, bado hatuja solve problem. Hii problem hatuwezi solve hii problem kwa kubadilisha an individual. Tubadilishe policy zetu za kulinda mji. Ndio tukiweka hapa wewe, hata hutaangalia wewe ni nani, unaingia kwa sheria ambazo utahakikisha tu kwamba ziko implemented.
Sasa mimi niseme hivi, mji utakuwa bora ikiwa sasa sisi wananchi pia tutakuwa ni wenye kuwajibika, kwa sababu haiwezekani wewe unajua pale ndipo panatakiwa kutupa takataka, wewe unakuja unaweka kwa mtaro, kwa mfereji.
Exactly.
Sasa wacha nikwambie jambo moja.
Naam.
Kama sisi wenyewe tunataka kujifanyia, tunaweza jifanyia. Nikwambie jambo moja. Gavana wa Nairobi ni Sakaja, na ni Johnson Sakaja. Wakati ambaye mwenye alitoka alikuwa Sonko, eh? Walituambia Gavana Sakaja ni mzuri kushinda nani?
Sonko.
Sonko. Saa hii tunaona Babu Owino ni mzuri kushinda nani?
Sakaja.
Sakaja, si ni ukweli?
Hiyo nayo ni ukweli.
Na kenye Sakaja nani alifanya, Sonko alifanya, walituambia Sakaja atafanya mzuri kushinda nani?
Yeah, Sonko.
Sonko. Sasa penye tumefikia saa hii, wanasiasa sisi watusaidii.
Kusema kweli hawatusaidii hata kidogo. Sisi kama vijana tutajitokeza tufanye kadri ya uwezo yetu, sisi wenyewe tufanye nini? Tujifanyie.
Na ndio nilikuwa nahamasisha vijana tutenge hata siku moja. Rwanda wametushinda. Tutenge hata siku moja kwa wiki ya kuhamasisha watu kusafisha mji, na sisi tumobilize hao ndio wenye magari ya kuja kuzoa taka watuletee. Hata sisi vijana tuna madereva, watupatie magari tujifanyie kazi, au vipi?
Mimi unajua mimi nataka kusimama MCA hapa, hata muniunge mkono hapa hapa Lower sasa. Na muniunge mkono.
Alafu kwanza subiri kwanza, subiri, hebu shika hii.
Sasa hii itashika tu.
Alafu tena tunataka MCA Waislamu, viongozi Waislamu, shika.
Mtaniunga mkono.
Hapa ni MCA ni
Sasa
Shikeni msome.
Mkristo.
haya tutasoma.
Msome, msome, msome. Shika. Hebu agawie.
Hapa MCA atakuwa baba.
Sasa mimi nataka kusimama MCA hapa na naangalia vizuri kabisa na nimeona Nairobi si ati kiongozi fulani anabadilisha Nairobi, ni sisi. Unaona ile idea ya kwamba tuhamasishe wana Nairobi na tutenge siku moja kwa wiki ikuwe ni siku ya mazingira, kila siku moja kila wiki, kwamba mnatoka wote, kama ni mashule, watoto, wanafunzi wazoeshwe usafi wa mazingira, makanisa, misikiti, every institutions, wafanyabiashara wazoeshwe ya kwamba kila wiki siku moja kwa wiki, hata kama ni Thursday, mujuange tu Thursday kuanzia asubuhi mpaka saa 6 ni siku ya kufanya cleaning in the city. Governor anajitokeza, anaenda mahali fulani, MCA anakaa kwake, hawa ma CECs wanakaa kwao, MPs. Unahakikisha ya kwamba cleaning inafanyika every week. Tukishazoesha kila mtu, hadi mtoto mdogo yule mwenye ako grade 1 anajuanga tu Thursday ni siku ya kuhifadhi mazingira.
Ya kufanya usafi.
Alafu huyu mtoto shuleni akifundishwa umuhimu wa kuhifadhi mazingira na usafi, hata akikula miwa atajua tunaweka mahali fulani, alafu baadaye itawekwa mahali fulani, on Thursday inakuja inachukuliwa. Those are some of the policies ambazo mimi nazungumzia zinaweza badilisha mji wetu. Hatuwezi badilisha mji wetu na slogans na complaints, because when you are a leader and you are complaining, huyu mwananchi atafanya namna gani? Wewe ni MCA una complain, wewe ni MP una complain, wewe ni governor ama senator una complain.
Sasa
Hiyo ni inamaanisha majukumu yake imekulemea.
MP, unajua hapa Kenya katiba iko wazi. Kuna majukumu ya MP, MCA na governor. Utaforce aje MP afanye kazi ya governor? Kwani sasa wewe ukule mshahara ya governor, MP akufanyia kazi yako? Hapana, kitu yenye iko MP hawezi fanya kazi ya governor, ni jukumu la umeuliza swali rahisi. Hapa kunakaa watu wengi. Hii uwanja ukikuja siku kama ya Jumapili
Na hata wenyewe wanajua, hata serikali yenyewe inajua. Hata serikali inajua kwamba hapa hivi inabebanga maelfu ya watu.
inajua, si ndio? Ndio, choo iko wapi?
Na wanajua hata wenyewe wanalitanga hapa siasa karibu kila siku. Wenyewe wanastahili kuona ya kwamba hapa hivi watu ni wengi.
Choo iko wapi?
Ukitaka kujisaidia utajisaidia na wapi? Unaona? Wenyewe inafaa wajue. Sasa sisi tukianza kusema ya kwamba tutaanza kufanya kazi ya governor, kazi ya governor labda kuhakikisha kwamba mahali kila mahali ni kusafi. Hata apart from na wewe mwananchi. Sasa sisi tukianza kufanya kazi ya governor, alafu ifike wakati na hizo pesa, kwa sababu hizo pesa wanapewa.
Ndio.
Hizo pesa wanapewa. Sasa wewe ukianza kufanya kazi ya governor, na sasa governor atafanya kazi ipi?
Sasa sisi kama sisi natakiwa twende tumzindue gavana.
Mimi wewe wakati umekuja hapa. Wewe wakati umekuja hapa, umeona choo ndio ile. Sisi tunakaa hapa Jakarta, unajua choo yetu ya kukojoa ni wapi?
Mimi najua ni kwenye kule kwenye fence.
Unaona pale kwa fence?
Ndio.
Hapo ndio sisi tunakojoa.
Ukinipata
Wanasiasa wangapi wamekuja hapa penye tuko hapa kutafuta kura, ni wangapi?
ikiwemo rais mwenyewe.
Ni wengi sana.
Wengi sana. Hata marehemu Raila Amolo Odinga amekuwa hapa mara ngapi?
Hapa hapa.
Lakini alifanya nini?
Hata Sonko mwenyewe aleta sewage hapa.
Songa mwenyewe.
Ndio maana nakataa mambo ya ati kiongozi fulani anafanya mzuri.
Sasa ukipata sasa
Hiyo nakataa kabisa. Unaona ile pale kuna choo pale. Na hizi vitu wakati zinawekwa, sisi wananchi ndio huwa tunaziharibu sisi wenyewe. Kwa sababu wakati utaleta hapa choo, utaona makundi za vijana wanaanza kupigania hiyo choo. At the end of the day wataharibu. That is why mimi nasema Nairobi policies.
so
That is why nasema kila kiongozi awajibike. Wakati mnasema kwamba ati MP asifanye kazi ya governor, kazi ya MP ni legislation.
ndio.
And they have failed in legislation.
So na county ama national.
That is why the governor is incompetent, because governor hajapata pale sheria mzuri ambazo zitamfunga kamba, kwa sababu MCAs na MPs hawajafanya kazi yao. Lakini MP badala ya kuenda unalalamika kwamba kitu fulani haifanyiki, wekea ile kitu sheria yenye itamfunga huyu governor kuhakikisha kwamba hiyo kitu inatendeka. Unajua Nairobi, shida yenye tuko nayo na Nairobi sasa si ya leo, si ya jana na si ya juzi. Governor tangu enzi za Kidero, hata wakati wa ma mayors Nairobi ilikuwa na shida ambayo tuko tunayo hii, na ni kwa sababu ya poor policies governing the county. Lakini kama MCAs na MPs watawajibika, hata mimi mwenyewe penye niko hivi, penye nimeshika hii karatasi, nitajua nikiitupa hapa niko na shida, nitachukuliwa hatua, nitaipeleka mahali penye panafaa, penye najua nitakana iwekwe pale.
Mimi nauliza aje, tukilaumu MCA na MP, senator tunamweka wapi?
The same ni legislature.
Sababu mimi hakuna siku mtoto wa grade 1 atafanyishwa mtihani ya class 8. Atapita wapi? Hawezi. Ile kitu tuna, hata ndoa inashikanishwa na wenye wanastahili kufanya ndoa. Usifanyisha mtu ndoa jueni umezaliwa mwanaume, huyu amezaliwa kike, unafanyishwa ndoa kwa sababu umri wako umetoshelesha kukua mke na kukua mume. Lile jambo liko, tukilaumu MCA na tulaumu MP, MCA tunaweza mlaumu kidogo, tunaweza mlaumu, anaruhusiwa maana ako katika mazingira ya county. Senator anafanya kazi gani? Senator ni anafaa sukume, si MP. MP mnamuingiza kwa makosa si yake. MP muulize maneno ya national. Unaenda kumletea MP ni naweza sema ni mtu mdogo kwa governor ama ni mtu mkubwa kwa governor, sababu anawakilisha. MP ni mtu ana present inch national interest.
National interest.
Wewe unaleta masuala ya county kwa MP.
Sasa kidogo mimi najua bunge yenu iko karibu kuanza, lakini sasa hapa najua mimi nikiwasilimisha sasa mtakuwa Waislamu wazuri, alafu tutakuwa na viongozi wazuri.
Huyu ni prime minister. Huyu kwanza ako tayari kuclaim.
Eh? Ha?
Huyu ako tayari.
Kusilimu.
Huyu ako tayari.
Brother, rafiki yangu, mambo vipi?
Mambo mzuri kabisa.
Siku nyingi bwana. Sasa hapa tulikuwa tunaongea kuhusu usafi na maendeleo ya mji. Najua hayo ni mambo ya kwenye bunge pale. Lakini pamoja na hayo, hata sisi Waislamu tunaona ni wajibu wetu kufanya usafi, sababu dini pia inafundisha watu wawe wasafi. Cleanliness is second to godliness, ndio tunaambiwa hivyo. So waona lipi la kusema kabla sijawaachilia mwende kwenye bunge lenu pale?
Kitu ya kwanza, gavana wetu wa Nairobi amefail. Hiyo inafaa tuwekubaliane. Hapa tukiangalia pia senator pia amefail. Kwa sababu senator wetu ndiye anafaa kufanyia county yetu audit. Lakini senator wetu unaona yeye sasa ana campaign Kajiado, ana campaign Mombasa, ana campaign Busia. Na anataka kiti Nairobi ya senator. So kitu ya kwanza wanasemanga charity begins at home. Sasa yeye badala tufanyie kitu yetu sasa, kwanza sisi kazi yetu tulimchagulia amalizane nayo. Yes, yeye ana campaign Kajiado, yeye anakula nyama sijui Narok sijui wapi. Sisi pia tunawaongoja 2027 tunaenda kumalizana nao kwa debe. Kitu ya pili, mimi kwa hii Kenya sijawahi ona mwenye anafanya kazi kama MCA wa hapa Lower Savannah, David Odhiambo Magoba. Kwa sababu gani nasema anafanya kazi? Ukiangalia role ya kila department, MCA hakuna pesa yoyote inaingia kwa yenye imeloketiwa ya kwamba hii inaenda kwa ofisi ya MCA. MCA kazi yake ni kuangalia kitu mbaya, anaenda kuambia governor ili governor afanye nini, afanye. Ukiangalia Lower Savannah hapa tuko na security lights. Hizo ni vitu zenye MCA ndiye anaangalia. Hapa Lower Savannah tuko na drainage systems. Hiyo ni under David Odhiambo Magoba. Tuko na hizi barabara za ndani zenye za World Bank. Lakini hizo maneno zinakuwa proposal na MCA ndiye anapelekea governor, ndio governor alete hizo tinga tinga hapa. Kwa hivyo MCA wetu anafanya kazi vizuri sana. Mtu mwenye ametuangusha ni governor na senator Nairobi. Yes, hiyo ndio naweza sema kwa mazingira ya usafi.
Hiyo ni kweli, hiyo ni
Haya, inshallah tutaanza kuwahamasisha watu kama walivyosema na hawa wenzetu, tuwe na siku moja ya kufanya usafi wa mazingira yetu, kwa sababu hatuwezi pia kusema tulale tukingoja gavana kuja tusafishe mpaka kwako nje, alafu wewe mwenyewe unasafisha nje, ndani unaweka takataka kwenye mtaro. Kesho maji yakija yakiziba yatakubeba wewe na wanao, na hatutaki hivyo. Kwa hivyo sisi kama wananchi pia ni wajibu wetu, kisha tupige kelele ifike huko.
Ndio, lakini kuna kitu moja inafanya niseme governor amefail. Kwa sababu gani nasema amefail? Hata iko kwa mtandao, kwa Royal Media ziko ya kwamba governor wetu amethibitisha kazi imemshinda, akagawa kazi zingine kwa national government. Hakuna governor yote amefanya hiyo kitu Kenya. Ni governor wetu wa Nairobi. Inamaanisha kazi ameona ni mingi akagawa. So kama yeye imemtosha, sisi venye amefanya hatukuelewana. Swali hapa ni rahisi. Venye unafanya tulielewana na venye tulielewana unafanya. Kwa hivyo sisi hatusemi Sakaja afanye kazi na ni mbaya. Sisi tunasema Sakaja mahali imefika hapo imetosha na hatukuchukii, era tu nyumbani tupe mtu mwingine mwenye beba hii burden yote. Yeye imemshinda akagawa zingine kwa national government. So hatuna ubaya na Sakaja. Sakaja amefanya kazi mzuri, lakini sisi ndio tunasema vile tulielewana hajafanya na venye anafanya tu kuelewana. Hizo ni vitu mbili tofauti. Kwa hivyo wewe kazi yako umegawa kwa national government. Wewe sasa tunataka kutoa ndio tuweke mtu mwenye anaweza chukua hiyo kazi yote. Hivyo tu hatuna ubaya na yeye.
pia tukimalizia, Nairobi tumejaribu wanaume sana na usafi.
Yes.
Watu tunajua hii dunia, watu wanajua usafi ni wa mama.
Ni wa mama.
Sasa hii Nairobi tujaribu mama, uende tutakuwa na change.
Yes. Kagure amesimama.
Vipi, kwani ushaonekana kidogo na mama?
Agnes Kagure. No, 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 no.
Mama ndiye anajua usafi.
Yes.
Unajua mwanamume unamganga tu kitanda unaacha namna hii.
Ngoja niulize kitu. Hao wote waliosimama magavana na maseneta Nairobi ni watu wa dini gani? Ni watu wa dini gani?
Dini ni Christian.
Kristo, Kristo yote.
Kwa nini msijaribu mweke Muislamu sasa?
Sasa mwenye tunaleta ndio tunamesema hata kama ni sisi tuangalie dini.
Umejua sasa tukiangalia dini, yes. Agnes Kagure ni rafiki ya Waislamu.
Dini, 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 dini ni yeah.
Agnes Kagure ni mama mwenye ana corruption.
Ndio.
Agnes Kagure ukimwangalia kuna nini project ambayo inaitwa Agnes Kagure Foundation. Imekuwa hapa Kenya for more than 20 years na imekuwa ikisaidia watoto wenye school fee imeshinda, wale watoto wenye wamekufa pale mochari, machokora wenye wamekuwa pale hawana familia. Agnes Kagure huwa anaenda anawachukua, anaenda kuwazika. Imesaidia wamama wajane, inakujengea nyumba kama maybe bwana yako alikufa na watu wa kwenu wamekutupa. So hii foundation yake imekuwa ikisaidia watu na hajaunda hiyo foundation kwa intentional ya kwamba anataka kiti. Sasa raundi sisi ndio tumesukuma Kagure ya kwamba Kagure pia asimame kiti ili Wakenya wamchague, kwa sababu hiyo roho yake anafaa kuwa nao kiongozi.
Ndio.
Na Agnes Kagure anakuja na chama ya Wakenya inaitwa KPP, Kenya Patriot Party. Patriot ni wewe na mimi, yani chama yako Kenya Patriot. Patriot ni wewe na mimi. Kwa hivyo mimi naambia wana Nairobi, yes,
Sasa nendeni mumlete Kagure hapa naye aje auze sera na pia tumsikilize na tumuulize maswali.
yes, yes, yes,
Na lazima tuwe na mikataba na yeye, sisi kama patriots tujue atafanya yale ambayo tunataka yafanyike, na asipofanya hayo tufanye nini?
yes, yes, yes.
Maana huwa tunamuingiza mtu siku ya kwanza kisha hapa kile kiapo, siku ya pili anaanza kampeni tena badala ya kufanya kazi.
Ni ukweli.
Sasa kwa hivyo sisi wenyewe sisi tujibadilishe wenyewe.
Agnes Kagure kitu ya kwanza si mwanasiasa.
Tatizo ndio
Agnes Kagure si mwanasiasa, ni mtu wa development. Ukiangalia vitu zenye Agnes Kagure amefanya, hiyo foundation yake imefanya ni vitu za development. Agnes Kagure hajawahi simama kiti, lakini unapata vijana anasaidia. Hata hapa Embakasi East, mimi ndio nimekuwa nikiangalia vijana wa hapa, watoto wenye waende shule. Ukipelekea Agnes Kagure, amepeleka watoto hapo more than 10 wenye wanasoma kata si Agnes Kagure, na mimi ndio huwa naenda kuangalia shuleni, na sasa namjuana na Agnes Kagure sana, na mimi ni mtu wa chini. Agnes Kagure ndio mtu ambaye anaweza ita mtu wa kawaida wa chini akalishe chini na aongeleshe. Kwa hiyo mimi nikwambia Agnes Kagure ni mama mwenye ako na kazi mzuri sana. Tumeona hizi uongozi. Tuliona ya Mike, tuliona Evans Kidero alitupandia nyazi Nairobi. Tukakuja tukaona ya Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko tulimchagua akamwaga mafi hapa. Akamwagia Raila mwafi hapa. Tukakuja tukachagua huyu nani, huyu mama Kananu akaingia, lakini hakuchaguliwa. Yeye pia akafanya kwa sababu yeye alikuwa puppet ya national government ya Uhuru Kenyatta. Tukakuja tukachagua nani? Tukachagua huyu Dimple. Huyu Dimple ameleta hii mambo ya tap tap district na county. Watoto kuanzia Monday to Monday wanakula dengu na mchele. Watoto wanahara kwa nyumba mbaya sana. So anapikia watoto dengu na watoto wanahara, hiyo mwarizo yao tena narudi kwa siwa line yetu hapa. So huyo jamaa hakuna kazi yenye amefanya. Ndio kwa maana sisi tumesema Agnes Kagure ambaye analipa watoto school fee, wacha tujaribu na huyu mama. Na ni mama mchapakazi. Mama mchapakazi.
Jambo lingine ndugu, la muhimu sana.
Yes.
Tunachagua watu ambao wako kwenye vyama vikuu kama ODM, UDA ni vyama vikuu, ambapo huyu mtu hata akikosea ni ngumu kumung'oa, maana ako na godfather.
Yes.
Unanipata sambamba? Huyu mama Kagure yeye ako tu na chama yake ni ya Wakenya.
Chama si yake, ni ya Wakenya. KPP, Kenya Patriot. Patriot ni mimi na wewe.
Sasa huyu akileta nyefu nyefu ni rahisi.
Yes.
Unajua ile jino limeshabakisha mzizi moja, ni rahisi kung'oa kuliko meno fresh.
Yes. Yes.
Sasa ile kitu iko huyu hata kuwa na ushawishi vile hawi. Leo hii Sakaja angekuwa nyumbani, si ndio?
Yes. Yes.
Lakini Raila alimuokoa. Tukafikiria Raila ameenda, sasa amebakisha mzizi moja, kumbe bado Ruto ako nyuma yake.
Yes.
Ikakuwa ngumu.
Mimi kinaweza sema ya mwisho. Hapa Kenya kama tungepata viongozi watatu kama Agnes Kagure, hata kuna haja ya kuchagua president.
Kuna.
Kwa sababu kazi yenye anafanya na kazi ya president ni the same.
Ndio.
Although tuna kampenia Agnes Kagure kwa sababu tumeona kazi yake, na pia naambia Wakenya, two term is real.
Yaani Kagure anatakiwa awe gavana
Awe gavana. Yes, 2027. Na anaenda kuchukua asubuhi.
na yule mama miradi naye
Mama gani?
Agnes Kagure ndio mama peke yake.
Mama mradi gani?
Huyo mama mwenye Omanga anataka women rep.
Omanga.
Ula na manga manga tu.
Yeye ana manga manga.
Ula anauza ule
Ameenda kwa chama ya masikio ya punda. Nini yake symbol ya chama ni masikio ya punda. Wewe unaona kama hiyo inaweza shinda?
ni mtu wa kuseduce.
Hiyo ni mtu ya yes.
Hata kuja kuseduce hata usahau Uislamu wewe. Hata kwa unaweza kutoa ule
Huyo mtu atakuharibu akitembea mbele yako, atakutoa kwa dini.
Mimi. Sasa
anaweza kutoa kwa dini.
Sisi
Yes.
Anaweza kufanya
Tumalizie.
tukimaliza tunasema hivi.
Naona mama pia amefika.
Sisi tukimaliza tunasema hivi. Mimi nimeamini kwamba kama mimi tu mwenyewe, wanasiasa tukiwaangalia sisi kama tunaongelea maneno ya usafi, wao wakitakanga uongozi wanakujanga na njia tofauti mingi sana kutuingiza tufanye nini, tuwapigie kura. Hata watafanya kinyume, anasema sijui anasomesha sijui nini, kama wajapata, wakishapata hatutaona tena wanafanya nini, wanasahau. Kama hapa sisi sasa, kama maneno ya usafi, tusiongoje wanasiasa kuwafanyia. Hata kwa nyumba yako ukiwa bibi, mkizoea kuweka Colgate pale penye mnaweka, na leo unakuja naweka hapa, inaleta kazi ngumu kwa mama kurudisha hapa. Lakini sisi ukichukua Colgate yako ukishatoa brush na umeme unarudisha pale, inapata nyumba inafanya nini?
mali inafaa kwa
Inakuwa ina focus na kuwa mzuri. Sisi wenyewe tufanye usafi sisi wenyewe. Wanasiasa watupate kama tumefanya nini, tunaendelea tunajipanga.
Kama tushajipanga. Yes. Kagure hatupate kama tushajipanga.
Sasa tujipange sisi wenyewe, lakini tukiwaongoja
Lazima Kagure amekulambisha kitu.
Hapana. Mi uongozi wa huyo mama ndio inanifurahisha. Watoto wako hapa wenye walishindwa kwenda. Umejua hii mambo ya CBC ilikuja kama wazazi wako wamejipanga. Watoto walikuwa wamekwama hapa. Lakini huyo mama wakati watoto walishakwama, hata sasa ukiangalia iko kwa mainstream saa hii ya kwamba wanasema watoto 10,000 wajajoin shule, watoto wa CBC. Hao watoto Agnes Kagure hapa Lower Savannah, hapa Jacaranda ameingiza more than 10 shule. Na hapa Nairobi umejua iko na constituency ngapi? 17. Wewe unafikiri kwa kila constituency ameingiza wangapi? Anafanya kazi hata kuliko government. Kwa hivyo sisi tunasema Agnes Kagure ndio mheshimiwa mwenye tumeona kazi yake.
Sasa ngoja nisalimie wa mama. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi.
Amen.
Mama, wewe unasemaje wewe?
Kuhusu nini kwanza? Mimi ndio nimekuja saa hizi.
Governor ya Nairobi Agnes Kagure.
Wewe unamjua nani anatakiwa kuwa gavana wa Nairobi?
Huyo Agnes, na hata nikiongea before Agnes, mi naongea kwa Sakaja. Sakaja tunampenda, lakini akuje huku Soweto aone ni mdogo wake ni mugani, ni nani huyu Magoba.
Magoba
Na hapa kwa barabara hakuna Magoba hajafanya chochote,
amefanya kazi mingi.
Sasa huyu anasema Magoba
hajafanya chochote Magoba.
Umejua ajui role za MCA.
Huyu hajakula kitu bado. Huyu hajakula.
Role ya MCA, ambia huyu madam o MCA, hakuna pesa yoyote imeloketiwa ya kwamba MCA wewe unatumia hii. MCA kazi yake tu ni kuangalia sewage imejaa, aende avie governor.
Ana budget.
Ya kwamba governor, sewage yangu imejaa, nenda tinga tinga.
Sasa hiyo ndio sewage imejaa.
Saa hii right now as we talk, angalia pale nyuma.
Hiyo sasa
Ile ni uchafu yenye imetolewa kwa sewer line.
hajui kazi yake.
Courtesy ya Evans Odhiambo Magoba.
sasa inafanya nini pale? Inatakiwa kukaa pale ama kuondoka?
Ndio ile imetolewa saa hii, tingatinga inabeba inapelekwa kwa dumping site.
Inabebwa na kujia kwa dubbing.
Saa hivi tunaongea David Odhiambo Magoba. Ukienda hata Mathare, hizi barabara za ndani haziko.
Wewe wacha kutupima na yeye. Mimi kwa saa hii sababu wamejua mwaka imeisha na ni 2027 kesho wanaenda, ndio maana analeta hizo vitu. Lakini from 2022 hakuna chenye amefanya.
Sasa
Sasa yeye ni Magoba kwake, lakini kwetu kama Soweto penye tunakaa na yeye Magoba mwenyewe hakuna chenye nini, hata hiyo sewage hata saa hii nimeacha ikimwagika kwa mlango yangu na hako hapa
Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu,
Ngoja kwanza wewe, msikize huyu.
huyu anaongea mingi
Ati inamwagika wapi?
hakuna hapa
Inamwagika wapi?
customer anataka huyu.
kwa mlango yangu nimeacha saa hii nikikuja hapa kuuza uji Jacaranda
Customer anataka huyu.
mtu wa Mungu,
inamwagika tu, na tuko na yeye hapa hivi anaishi, si ati anaishi penye hatujui.
mtu wa Mungu. Ongea.
Wacha niongee
Ngoja mama aongee na huyu hapa. Mama, wewe unasemaje?
ndio haya atoe.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa hapa. Mimi ndio women rep hapa wa Jacaranda. Mimi nikikuja hapa nimeita Sakaja, hata anisaidia hajanisaidia.
Hiyo ni personal interest.
Sasa saa hii nikiona mama Agnes Kagure, ngawaje sijawahi muona, lakini amesaidia watoto wetu.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo mimi Agnes Kagure hata mimi namuhitaji kwa saa hii. Hata nikimpata niko na mahitaji zangu.
Yes.
Lakini nampenda sana sana hata kuliko huyo Sakaja.
Yes. Huyu ndio, huyu ndio.
Sakaja ni gari ya kwenda wapi? Sakaja nimemuita kama ni mtu mzuri. Kama mama mmoja alifika tu firimbi tu hivi na akamuita. Na mimi nimeita tu hapa nikaita karibu mwaka na hata itiki anioni.
Afiki.
Hata karibu ushike.
Lakini hata Agnes Kagure hapa nikiita tu saa hii. Lakini nimeitana hako lakini sijaona.
Kesho anaita.
Lakini ninaitana kwa nini zake sijawahi ona nikisikia wananiita. Lakini najua anapeana kakitu ananilete lakini wananifikishi. Lakini Agnes Kagure Yo gavana.
Kwani lazima atoe kitu?
Lazima.
Lazima.
Sasa nani atafanya kazi ya bure? Kuna kazi ya bure.
Sasa unaona hapo ndo tuna faili sisi wa Kenya.
Sasa ndio nilikuwa nasema hii mambo ya David Odhiambo Magoba.
Si ati kufaili.
David Odhiambo Magoba ndio nilikuwa nataka kurekebisha kidogo, ya kwamba wewe unasoma Korana, unasoma Biblia na unasikia ya kwamba huyu Yesu wetu hata hakupendwa kwao.
Si ndio?
Kwa hivyo hawa ni wenye wapendi Yesu.
Wewe hiyo ni kudanganya.
Hawapendi Yesu. Hawa ndio hawapendi Yesu.
Wewe,
Kwa hivyo David
Hiyo ni kudanganya.
hakuna wachana huyu.
Odhiambo Magoba, David Odhiambo Magoba, oh,
Wewe nyamaza kwanza. Huyu haya, wewe nyamaza kwanza.
Yeye ameshakula za Magoba jana.
Hakuna vile unaweza kaa kwa nyumba kama ukuli.
Ndio anaongea leo.
ni kweli.
Paka lazima ukule.
Kule.
Si mama tulishe. Uchungu wa mwana mama ndio anajuanga.
Tunaongelea Magoba venye anafanya kazi.
Unaona? Mama ndio anajua.
Magoba.
Wachana Magoba mimi
Sasa swali ni wewe kama msimamizi wa mama katika bunge, ni wajibu wako kutafuta pesa ulishe watoto wako au gavana alishe watoto wako?